Ikiwa ni Agasti 10 mwaka 2021, mwendelezo wa kesi namba 105/2021 kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Korumba Daskole Babas, mwandishi msomi, na leo hii shahidi wa 10 kwenye kesi ambayo ni kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Leo hii shahidi huyo namba 10 ambaye ni Dr. Ngiana Mtui mwenye umri wa miaka 28 alieleza mahakama kwamba alimpokea Bakari Msangi na kumpatia matibabu, na amedai kuwa wakati akimpokea Msangi ambaye ni diwani wa kata Sombetini alikuwa na majeraha usoni, ngozi yake ikiwa na alama nyekundu, huku akiwa amevimba sikio la kulia lililokuwa limevilia damu. Akitoa ushahidi wake huo leo hii Agasti 10 mwaka 2021 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odila Omoro, Dr. Ngiana kutoka hospitali ya rufaa Mount Meru ameeleza mahakama kuwa majeraha hayo yalisababishwa na kupigwa na kitu butu usoni, ambapo yeye Bakari Msangi alikuwa akilalamika kwa maumivu. Alieleza mahakama kuwa baada ya kupatiwa matibabu Bakari Msangi alipumzishwa kwa muda wa dakika 20 kabla ya kuruhusiwa. Akiongozwa na wakili wa serikali Baraka Mgaya, daktari huyu alieleza mahakama kuwa baada ya kumpatia matibabu Februari 2 mwaka huu alijaza fomu namba 3 PF3 na kuhifadhi, ambapo huwa zinakwenda na kuchukuliwa na polisi hospitalini hapo. Mbele ya hakimu Odira Omoro alieleza mahakama kwamba yeye ndiye alijaza fomu ya PF3 na baada ya kujaza hiyo fomu ilichukuliwa na polisi mwezi Machi mwaka huu, na aliyechukua fomu hiyo yeye hamfahamu, maana sio kazi yake, na uchukuaji wa fomu una taratibu zake za kuchukua. Shahidi huyu alidai kuwa taarifa za wagonjwa hospitalini hapo zinawekwa kwenye mfumo wa kielektroniki na kuwa PF3 ilijazwa Februari 10 mwaka 2021. Akihojiwa na wakili wa utetezi Mose Mahuna, shahidi huyo alidai siku ya tukio alikabidhiwa PF3 hiyo na mmoja ya ndugu wa Bakari Msangi na kwamba alijaza PF3 hizo mbili za mgonjwa huyo na hajui PF3 ya Februari 10 mahali ilipo. Akihojiwa na wakili Duncan Oola, shahidi huyu alieleza mahakama kwamba licha ya kujaza PF3 ya kwanza Machi 10 mwaka huu, alipelekewa PF3 nyingine aliyopaswa kuijaza, ambapo alichukua kwenye mfumo maelezo aliyokuwa amejaza kwenye PF3 ya awali na kuyaweka. Hakumbuki jina la mtu aliyeileta, kwani majina huandikwa kwenye kitabu maalum kilichopo hospitalini hapo. Huo ndo ukawa mwisho wa shahidi huyo namba 10 katika kesi hii ya Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya, ikiwa ni kesi ya jinai ya unyang'anyi kutumia silaha kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Baba Zembe, kazi yangu ni moja tu, kukuletea update zote za mahakamani, ambapo shahidi wa kwanza hadi wa 9 tayari tumeshakulipotia kupitia Global TV. Endelea kufuatilia Global TV, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Lebabas. Kwa heri.